Hapa kwetu Afrika tusiende mbali sana sababu yapo pia ambayo yanaendelea kujiri kwenye mataifa yetu haya,
Mm.
Mm.
na kubwa ni kuhusiana na mwanaafrika Mashariki mwenzetu, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na utakumbuka toka Jumamosi kumekuwa kuna hali ya kundi la M23 kuendelea kuteka baadhi ya miji kaskazini kule ama maeneo ya Kivu ya kaskazini kuelekea mpaka maeneo ya Goma kule. Sasa kundi la wanamgambo la M23 jana pia Jumapili limeendelea kuimarisha na kuendelea kupanua zaidi kuelekea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na limeamua kuhakikisha kwamba limeteka mji mwingine tena.
Mm.
Na kundi hilo kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, siku ya jana Jumapili, kundi la M23 limechukua udhibiti wa mji unaofahamika kama Kirumba.
Mm.
Mm.
Wakati Jumamosi utakumbuka kwamba mji wa Kanyabayonga ilikuwa ni moja kati ya mji ambao waliutwaa, na huu una takriban watu zaidi ya 60,000, lakini huu wa Kirumba una wakazi zaidi ya 120,000.
Mm.
Nao tayari umeshakuwa mikononi mwa kundi la M23 na upo katika jimbo la Kivu Kaskazini ambalo pia limekumbwa na ghasia tangu mwaka 2021 wakati kundi hilo lilipoanzishwa tena ama lilipoanzisha tena kampeni yake ya mashambulizi katika eneo hilo. Na Kirumba ni mji mkubwa zaidi kusini mwa eneo la Lubero, ambapo kundi hilo pia limekuwa likisonga mbele katika eneo kubwa la kibiashara lenye wakazi zaidi ya 120,000. Takumbuka siku ya Jumamosi nilisema waliuteka mji wa kimkakati wa Kanyabayonga katika eneo ambalo linakabiliwa na machafuko mashariki mwa taifa hilo la DRC. Lakini nilikuwa nikifuatilia nikakutana na ilikuwa ni Voice of America nadhani, ilikuwa ni VOA, kama sio VOA basi ilikuwa ni DW.
Mm.
Wao wali kwenye story yao walikuwa nasema kundi la M23 linalofadhiliwa na nchi ya Rwanda.
Walikwenda moja kwa moja.
Moja kwa moja wamegonga hivyo, lakini ndio maana nikasema hiki kinachoendelea ni kweli kwamba limefadhili moja kwa moja wa Rwanda hawa wamefadhili, au ni mwandishi pamoja na mhariri wake wameamua tu kuweza kuandika hizi taarifa. Lakini utakumbuka ni kweli ilikuwa, maana haijawahi kutamkwa hiyo moja kwa moja kwamba
Ndio.
Mm.
wanafadhili, lakini imekuwa ikitajwa kwamba huenda baadhi ya makundi ikiwemo ADF pia wanafadhili na taifa la Rwanda, lakini kwa maslahi ya nani na kwa lipi hasa limekuwa halipo. Kwa hiyo jana nikasema hii taarifa nilivyoiona nikasema kweli hawa sasa wameamua wenyewe kusema kuhusiana na hili. Sasa katika hilo mji wa Kanyabayonga unapakana ambao unapatikana eneo la Lubero kama nilivyosema awali, ambao pia ni himaya 4 kati ya mkoa wa Kivu Kaskazini ambayo kundi la M23 mpaka sasa hivi limefanikiwa kuweza kuingia. Kwa hiyo limeshachukua maeneo kama Rutshuru, Nyiragongo pamoja na Masisi, na sasa hivi sasa miji miwili pia imechukuliwa.
Mm.
Kwa mantiki hiyo kundi la M23 linaendelea kuwa na nguvu zaidi na kuendelea kuchukua maeneo mengi zaidi. Sasa baadhi ya viongozi katika mji wa Goma, ikiwemo meya wa jimbo hilo la Goma ambao lipo Kivu Kaskazini, Kivu ya Kaskazini, amesema kwamba kwa sasa yeye ameshaweka hali ya udhibiti wa hali ya usalama ili waasi hao wasiende kuteka mji wa Goma, kwa sababu mji pekee ambao umekuwa na mapigano muda mrefu, lakini kwa sasa hivi anasema wapo tayari, kwa sababu haya maeneo ambayo tayari M23 wameshachukua ni maeneo ambayo yapo jirani kabisa na mji wa Goma. Kwa hiyo akasema wapo tayari na wameshaweka udhibiti wa kutosha, na vitisho vya waasi wa M23 kuweza kuzingira mji huo wenye wakazi na unaofanya biashara wamezuiliwa na hawatofanya jambo lolote lile. Lakini kuanzia sasa hivi kumeshakuwa pia kuna sheria ile kama ni imetoka ama amri ya kutokutembea na kuzurura hovyo ili kuweza kuepuka kukutana na hili kundi la wanamgambo wa M23.
Mm.
Tunaleta confiance kwa armée yetu, tunaleta confiance kwa polisi yetu, tunaleta confiance kwa wanduku ba VDP beko na appuyer maaction ya vita kupika vita kando kando ya Goma vers Sake, axe ya territoire ya Nyiragongo, na tuko na uwezo ya kushinda ile vita, tutaiweza. Manake il faut rassurer aussi population que batoshe boka.
Tangu vita imeanza hapa kwetu Nord Kivu, maisha iko magumu, iko mazito, sababu sie vile tunaishi juu ya mapériphéries, tunaishi kando kando ya mngini. Batu banakia bananunua banapeleka, banaleta.
Marchandise banaleta parce que d'échange ndio nafanyaka vile kutembea kwa saa hizi vitu haviendeki kabisa.
Sie wafanyabiashara wa chakula inatutesa juu watu wakwa toka kama intérieur wanakia uza huku chakula, lakini depuis vita iko bashaka kimbia mu mangambi, hakuna gisi wakiuza tena chakula, njo inatutesa ile.
Vita inatugusa kungambo zote. Vita inatugusa kungambo ya barabara, kutufungia mabarabara, kufungia mapikipiki ng'ambo ya nani mugine kwanza Goma 18h pikipiki hakuna nyete na zunguruka. Na sisi wamekanisie pia tunateseka kwa ng'ambo hili. Vraiment watusaidie bamalize vurugo yenye iko mu Nord Kivu, bamalize vita yenye iko.